Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukiwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano, mara hii ikiwa ni awamu ya pili ya kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi huu kwa maana ya kipande hiki cha Mwanza mpaka Isaka, jumla ya kilomita 341. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Lohumbo, umbali wa kilomita takriban 150 hivi kutokea Tabora, katika kipande kidogo cha kwanza katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR cha Mwanza mpaka Isaka. Tutazungumza hapa tulipo tunafanya nini, lakini kabla ya hayo nikumbushe tu ya kwamba mara zote tumekuwa tukikwambia mtazamaji ya kwamba mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa si tu mradi kwa maana ya ujenzi na yale ambayo yanatarajiwa kwa Watanzania kwa maana ya usasa wa miundombinu ambayo inawekezwa ama inajengwa, lakini ni moja kati ya miradi ambayo inatengeneza hadhina kubwa ya vijana kwa maana ya kutengeneza kizazi kijacho cha wataalamu. Na nikufahamishe tu ya kwamba nitakwenda kukuonyesha hapa ni moja kati ya vithibitisho vya hilo. Niko na mtaalamu hapa chipukizi, atakufahamisha majina yake alafu baadaye tutazungumza mengine. Unaitwa nani?
Naitwa Debora Mwampamba.
Wewe unafanya nini kwenye mradi hapa?
Aha, mimi ni mhandisi mwanafunzi natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko mwaka wa pili naingia mwaka wa tatu.
Na ni mhandisi kwa upande upi?
Ni mhandisi kwa maana ya kwamba ni civil engineering, yani mhandisi ambaye anahusiana na ujenzi wa hali zote, ujenzi wa majengo pamoja na ujenzi wa barabara, yani chochote kinachohusiana na ujenzi.
Na ukiwa hapa unafanya nini hasa kwenye mradi?
Nikiwa hapa ninajifunza mambo tofauti tofauti yanayohusiana na ujenzi wa barabara, hasa kwa mfano ujenzi wa tuta la reli inakuwaje, yani wanaanzaje procedure mpaka tunaona lile tuta limesimama mpaka wanakuja kutandika mataruma alafu inatandikwa reli yetu.
Sawa. Ni unaposema kwamba unashuhudia hayo yote, ni kwamba wewe ni upo tu kama mtazamaji au moja kwa moja na wewe unakuwa ni sehemu ya kazi, kwa maana unafanya kazi kama wafanyakazi wengine wa shirika?
Aha, mimi ninakuwa nafanya kazi pia nashiriki, yani ni kujifunza kwa vitendo niseme hivyo. Kwamba najifunza, ninaangalia wanachofanya, wananielekeza, lakini pia na mimi ninafanya.
Kupata nafasi ya kufanya kazi kwenye mradi mkubwa kama huu ni historia kubwa inawekwa Tanzania, kwa maana ya hiki ambacho tunakijenga. Kilomita 1219 tunajenga, haikuwahi kufanyika popote pale Afrika kwa maana ya urefu kama huu. Kupata nafasi tu ya kufanya kazi kwa maana ya kujifunza katika mradi mkubwa kama huu ambao unatekelezwa kwa mara ya kwanza kabisa nchini, hii inakupa nini?
Kwa kweli inanipa motisha kubwa sana, yani inanipa mwamko kwa sababu katika mradi huu sio tu ujenzi, lakini ni vitu vingi ambavyo viko ndani ya huu ujenzi tunajifunza kijamii, yani katika vitu vingi sana, tunajifunza mambo mengi sana ukiacha mbali na mambo ya shule. Yani tukiacha mambo ya ujenzi sio nini, lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza kuhusiana na jamii.
Na hii inakutofautishaje wewe na mwanafunzi tu mwingine yoyote?
Kwanza inanipa fursa kwa sababu pia katika mradi huu tukiangalia shughuli ambazo zinafanyika ziko advanced sana, yani ziko katika teknolojia ya juu. Kwa hiyo mbali na kwamba naweza nikawa najua kusuka nondo, sijui kufanya nini, lakini kija katika mradi huu naona vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika katika ujenzi wa hii reli, lakini pia ninaona jinsi ambavyo wahandisi wakubwa wanaweza kukabiliana na changamoto technically. Kwa hiyo ndio inayonipa utofauti na wanafunzi wengine.
Sawa. Jambo moja kubwa ambalo linazungumzwa sasa hivi ni kwamba tunaishi kwenye dunia ya 50 kwa 50 kwa maana ya usawa wa kijinsia. Kwa muda mrefu ushiriki wa wanawake kwenye shughuli kama hizi umekuwa kidogo ni hafifu. Wewe uko huku moja kwa moja, unazungumzaje hapa tulipo sasa hivi kwa maana ya ushiriki wa wanawake katika miradi mikubwa kama hii na huko tuendako, inakupa picha gani?
Nikizungumzia hiyo sera ya 50 kwa 50, yani haki sawa, kwa kweli inafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa binti kama mimi kuingia katika mradi na kushiriki katika shughuli ambazo zinaendelea ni hatua moja hapo ya kutimiza hiyo sera. Kwa hiyo sio kwamba kuna kazi tu wanasema kwamba hizi anatakiwa fanya tu mwanaume, hizi hatakiwi kufanya mwanamke, hapana. Katika miradi kama hii tunahusishwa katika shughuli zote ambazo nina uwezo wa kufanya. Kwa hiyo kinachoangalia ni uwezo wa mtu kufanya kazi, aidha awe mwanamke au awe mwanaume. Na katika hali hiyo wanazingatia sana usalama. Ndio maana leo asubuhi tumekuja kuzungumzia habari ya usalama. Kwa hiyo ni mwanamke naingia katika shughuli, lakini wanaangalia usalama wangu kwamba ninatakiwa niwe na vifaa vyote ambavyo vitalinda usalama wangu.
Wa afya pamoja na afya pamoja na mazingira yangu yote ya kazi.
Asante sana, kazi njema, mafunzo mema. Najua mambo tunategemea mengi mazuri kutoka kwako huko mbeleni. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, huo ulikuwa ni mwanzo tu kwa maana ya zile rasha rasha za mwanzo, lakini hasa kilichotuleta hapa ni kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo leo maafisa kutoka shirika la Reli Tanzania kwa maana ya timu ya kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 kwa awamu ya pili, ilikuwa hapa kuhakikisha ya kwamba inazungumza na nguvu kazi ambayo inatumika katika ujenzi wa mradi huu. Amezungumza hapa na wafanyakazi wa mkandarasi. Tazama kidogo kile ambacho kilikuwa kikiendelea hapa, alafu baadaye tutarudi kwa ajili ya kutazama maeneo mengine.
Hakikisha mnafuata njia sahihi au taratibu kisheria kutatua hiyo migogoro yenu. Msichukue sheria mkononi. Kama mmekwaruzana ngumi ngumi, yani ubabe. Ugomvi, kiongozi amezungumzia ugomvi ni sababu kubwa ya kukuondosha wewe kazini, lakini pia sio tu sababu ya kukuondosha kazini, ni kosa kisheria. Unaweza ukapelekwa mahakamani na taratibu za sheria zikachukua mkondo wake, ikawa shida kwa familia na kwako pia.
Haya, cha pili ni kwa utupaji taka. Siongelei tu huku camp, naongelea hata huko site. Hairuhusiwi na haitakiwi. Unapoenda site, hakikisha takataka zinatupwa kwenye dustbin. Za chakula, barakoa, sijui makopo, yote yawekwe kwenye dustbin. Tumeelewana?
Mimi tu nilikuwa nasisitiza kuwapa namba ya mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana nasi moja kwa moja. Kama kuna malalamiko yoyote na malalamiko haya yamezingatiwa, umeshaenda katika ofisi zetu za HR, ushafuata mkandarasi, mwisho kabisa unaweza kuja katika ofisi zetu, na namba yetu kama na namba za simu mnaweza mkaziandika hapo sasa hivi 0800 11 00 42, 0800 11 00 42. Hizo namba zetu unapiga Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2:30 usiku, na Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 7 kamili mchana. Asanteni.
Zoezi hili kwa kweli tulivyozungumza nayo TRC, kwa upande wetu tunaona ni mazuri, kwa sababu kama wafanyakazi kuna mambo mengi yanatakiwa yafuatiliwe ili tupate kukidhi mahitaji yetu.
Upande wangu yananisaidia mimi na yanatusaidia kwa vitu vingi tu ambavyo nikisema nivieleze ni vitu vingi sana. Na pia nashukuru kwa kuja kututembelea katika huu mradi, kwa sababu kuna vitu vingi kama changamoto ambazo walizozainisha. Nadhani jana walikuja pale Kalasha waliongea vitu vingi ambavyo japo mimi nilikuwa nimechelewa kidogo, nadhani nilivyokuja kupata hizo dondoo kidogo kwa wenzangu, nadhani zimeweza kusaidia sana katika sehemu yetu. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zilizokuwa pale Kalasha.
Kwa mimi kwanza, msingi asilimia kubwa ni jinsi ambavyo kwa nimetengeneza maisha yangu, kwamba kutokana na baada ya kupata hii kazi na vitega uchumi ambavyo nimetengeneza au nimeanzisha, ambavyo hata baada ya kutokuwa na hii kazi au kutokuwepo kwa hii kazi naweza kujiendeleza.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kushuhudia mkutano huo kati ya timu hii ya mawasiliano kutoka shirika la Reli Tanzania TRC katika awamu hii ya pili ya kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Hivi sasa tuko katikati ya eneo hili la Lohumbo, na kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu tu hapo ni maandalizi ya kuelekea mkutano wa kampeni hii na wananchi wa eneo hili. Nakutana hapa na afisa rasilimali watu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Yeye yuko hapa eneo la mradi kwa ajili ya kusimamia eneo hilo. Tutazungumza hapa kuhusiana na mkutano ambao umefanyika na wafanyakazi kwa maana ya waajiriwa wa mkandarasi pale katika kambi ya mkandarasi ya ujenzi. Jina tu lenyewe ni kampeni ya uelewa kwa jamii. Kulikoni sasa wafanyakazi?
Tumezungumza na wafanyakazi kwa sababu tunahitaji wafanyakazi pia waelewe. Wananchi wana elimu yao na wafanyakazi wana upande wao wa elimu. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza na wafanyakazi ili waelewe, wanajua kwamba mradi upo na tayari wanafanya kazi. Lakini katika kufanya kazi, wafanyakazi wanatakiwa waelewe ili wajue wajibu wao ni nini katika mradi, na wajue pia pamoja na wajibu wao Wajue ni vitu gani ambavyo wanatakiwa wafanye au vitu gani wasifanye, na wana haki gani wanaweza kupata katika mradi. Ndiyo maana tumetoa elimu kwa wafanyakazi, na katika kutoa elimu hiyo basi tukawaambia kwamba wajibu wao mkubwa wafanyakazi ni kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, kwa sababu wao wanakuja pale ili watoe nguvu kazi zao na wanalipwa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye kazi kwa juhudi na maarifa ili wachangie katika ujenzi wa mradi. Lakini wakati huo wanapotoa juhudi hizo, kwa upande wa pili wanalipwa na mkandarasi. Kwa hiyo watalipwa mishahara na stahiki yoyote ambayo mfanyakazi atakuwa anastahili katika utendaji kazi. Sasa baada ya hizo stahiki kuwa wamelipwa, lakini tumewaelimisha kuhusu swala la nini wafanye katika mradi na nini wasifanye. Kwa hiyo nini wafanye ndio hilo lilikuwa la kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa. Lakini nini wasifanye, tumewaeleza vitu ambavyo mfanyakazi hatakiwi kufanya. Mfanyakazi asijihusishe na wizi katika mradi, mfanyakazi asiwe mtoro katika mradi, mfanyakazi asifanye chochote ambacho kinaweza kikaleta shida katika mradi, kwa mfano kama ugomvi na kadhalika. Lakini kuna jambo kubwa la muhimu ambalo tumelizungumza katika vitu ambavyo mfanyakazi hatakiwi kufanya, na kama akifanya anaweza kuondolewa kazini, ni jambo la migomo. Migomo ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa katika eneo la mradi. Migomo inaruhusiwa kisheria, lakini na utaratibu wake. Kwa hiyo na migomo haiwezi kuitishwa na mfanyakazi mmoja mmoja. Mgomo unaitishwa na chama cha wafanyakazi. Kifupi, hilo ndilo jambo ambalo tumezungumzia kwenye kikao na wafanyakazi.
Sawa. Tukigusia eneo hilo la ajira, ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana na jamii hizi ambazo zinapakana na mradi, sio tu jamii hizi lakini hata taifa kwa ujumla, kwa sababu mradi mkubwa huu kila mmoja angependa kufanya kazi kwenye mradi. Tukizungumza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa tunataja makumi ya maelfu ya ajira, lakini kumekuwa na hali ya sintofahamu. Tunaposema mathalani mradi utaajiri watu 11,000 au 20,000, na ni wakati gani watu wote au watu wote idadi yote hii inaweza kukamilishwa? Ni wakati ambao tunaanza tutakuwa na hao wote 11,000 wanaweza kanani, ama 20,000 na wote, ama imekaa namna gani, ili kuleta uelewa sawa?
Sawa. Kwa sasa hivi ukiangalia wafanyakazi waliopo wako 5,400 na kadhaa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba itafika wakati fulani wafanyakazi watafika 11,000 au 12,000 kwa mujibu wa mradi. Lakini sio lazima kwamba hao wafanyakazi watakuwa wapo pale watu 12,000 uwaone moja kwa moja. Kwa sababu gani? Mradi unajengwa hatua kwa hatua. Kwa mfano, walianza na ujenzi wa kambi. Ujenzi wa kambi umeshamalizika na wafanyakazi wote waliokuwa wanajenga kambi sasa hivi wameshaondoka kwa sababu kambi zimekamilika. Sasa hivi wako kwenye tuta, na tuta lina hatua kwa hatua. Sasa kuna watu ambao wanajenga madaraja, kwa hiyo madaraja yanaendelea na tuta linaendelea. Itafika sehemu ambako madaraja yote yatakuwa yameshajengwa. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanahusika na kujenga madaraja hawatakuwepo kwa sababu kazi ya kujenga madaraja haitakuwepo. Na baada ya hapo tuta likishafika juu itaenda kwenye kuweka reli. Maanake sasa watakuwepo wataalamu ambao wanaweka reli pale juu ya tuta. Kwa hiyo ajira zinakuwa awamu kwa awamu kulingana na hatua ambayo tutakuwa tumeifikia katika ujenzi. Lakini tunasema kwamba mradi mpaka ufike mwisho utaajiri watu wasiopungua 12,000.
Sawa sawa. Asante sana. Nikushukuru sana, kazi iendelee. Nikutakie majukumu mema, kazi iendelee kwa mara nyingine tena.
Asante na kushukuru sana. Amina, asante sana.
Shukran sana. Mtazamaji, ni afisa rasilimali watu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Yeye yuko hapa kwa upande wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Bwana Cornel Kiai anasimamia eneo hilo kwa upande wa shirika la reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Lohumbo, ambapo tunahitimisha kampeni kwa upande wa Shinyanga vijijini. Ndio mambo ya maandalizi ya mkutano wa kampeni hayo, mtazamaji. Na kutokea hapa sasa, mara baada ya mkutano wa hapa Lohumbo, tutakwenda kufungua ukurasa mpya kwa maana ya Shinyanga Manispaa. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.